Hapa shule ya msingi Mbeza Mazoezi kwa ajili ya kufanya mafunzo. Mafunzo yetu haya yanahusisha walimu wakuu wa shule za msingi, lakini wenyeviti wa kamati za shule, lakini waratibu elimu kata, wadhibiti ubora wa shule wote, pamoja na maafisa ngazi ya wilaya, halmashauri ya mji Korogwe. Mafunzo haya yanahusu zaidi kufanya shule zetu za msingi kutoa elimu jumuishi au shule za msingi kuwa jumuishi. Sasa nini maana ya shule kuwa jumuishi? Maana ya shule kuwa jumuishi ni kwamba shule iweze kutoa elimu kwa wanafunzi wa makundi yote waliopo shuleni, wakiwemo wenye mahitaji maalum, wale wa kawaida na wenye changamoto mbalimbali kama umbali wa kutoka nyumbani mpaka shule, unyanyasaji majumbani huko. Kwa hiyo elimu inayotolewa iwafikie wote, walengwa wote ni wanafunzi wenye mahitaji tofauti tofauti. Nasema shule sasa inatoa elimu jumuishi. Lakini elimu jumuishi yenyewe ni ile elimu inayotolewa sasa imfikie kila mmoja kutokana na hali yake na jinsi alivyo na mahala alipo, lakini imfikie kila mmoja kwa ufanisi. Lengo kubwa la mafunzo sasa ni kuwezesha wana mafunzo, washiriki wote wajue mpango wa taifa wa ujumuishi shuleni na waweze kufanyia kazi ili kuondoa kabisa mdondoko wa wanafunzi kwenye shule zao. Tunafahamu baadhi ya shule huwa wanafunzi wanaacha shule kabla ya kumaliza mzunguko wao wa elimu, ambayo ndio tunaita mdondoko. Mafunzo yanatolewa washiriki waweze kutambua changamoto zinazopelekea mdondoko shuleni. Lakini wakishaweza kutambua changamoto zinazopelekea mdondoko shuleni, waweze pia kutafuta suluhisho na kuondoa hizo changamoto. Sasa ili kuzuia hiyo, ndio yameandaliwa haya mafunzo, washiriki wajifunze ili wakitoka waende wakafanyie kazi mafunzo haya.
Tukiwa na lengo kubwa la kuwa na sauti moja ya kuwa na wanafunzi ambao wanapata elimu iliyojumuishwa wote katika darasa moja, lakini changamoto ambayo tunapata ni kushindwa kufikia wengine wale ambao wana mahitaji maalum, mara nyingi wanafichwa na wazazi wao. Kwa hiyo tulikuwa tunapeana mbinu na namna za kuwabainisha, kufikia katika familia na kuwapata watoto hao wenye uhitaji ili tuweze kuwaleta katika shule, lakini pia waweze kupata fursa sawasawa na watoto wenzao wenye umri unaolingana na wao.
Mimi naitwa Kennedy Magumba Kabula. Mimi ni mdhibiti ubora wa shule halmashauri ya mji Korogwe. Katika mafunzo haya mimi ni mwezeshaji. Mafunzo yetu yanahusu mpango unaowezesha shule zote kuwa jumuishi. Kwa hiyo katika mafunzo haya, mbali na kwamba tumewafundisha kuelewa huu mpango vizuri, lakini tumewaelekeza pia namna ya kutengeneza mpango rekebishi. Mpango rekebishi ni mpango ambao utasaidia kuondoa vikwazo vyote katika kila shule ambavyo vinasababisha kuwepo kwa mdondoko wa wanafunzi au kuwepo kwa shule hiyo kutokuwa jumuishi. Kwa sababu lengo la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha kwamba shule zote zinakuwa jumuishi. Na ndio maana katika sera yake ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, katika toleo lake la 2023 imesisitiza kwa shule zote ziwe jumuishi. Kwa hiyo utaona kwamba mpango huu unatekeleza sera hiyo, ambapo inawataka sasa wananchi wajue, wanafunzi wajue, jamii wajue, pamoja na walimu kuhakikisha kwamba wanatekeleza mpango huu. Tuna imani baada ya mafunzo haya shule zote zitakuwa jumuishi na mazingira yatakuwa bora na mdondoko wa wanafunzi hautakuwepo.